Ninatambua kwamba ushindani ni mkubwa, nami nipo tayari ikiwa timu inaongoza ligi na inashinda mechi zake, maana yake ipo vizuri, nami nitapambana kuwa vizuri. Natambua kwamba ushindani ni mkubwa, nami nipo tayari ikiwa timu inaongoza ligi na inashinda mechi zake, maana yake ipo vizuri, nami nitapambana kuwa vizuri. Ni kauli ambayo imetolewa na kiungo mshambuliaji mpya wa kikosi cha Yanga kuhusiana na yale ambayo anakuja kuweza kuyafanya au yale ambayo atayafanya, licha ya kwamba ushindani ni mkubwa, lakini imani yake ni kwamba yeye atafanya vizuri katika kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana nyumbani hapa pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakufikia popote pale ambapo unakuwepo. Jiunge kuanza kwa kusubscribe. Kama ni kwa mara ya kwanza ndo umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV au umeanza kunifuatilia, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi sasa zitakuwa zikikufikia popote pale. Yaani uzuri ni kwamba ukisha subscribe mara moja tu basi inakuwa imetosha, lakini mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tuweze kufahamishana mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye mitandao huko ya kijamii unaweza kutufuata, tufuate kwenye Twitter na Instagram, au nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika hivi REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, yani unaiunganisha tu hapo kwenye Twitter pamoja na Instagram. Basi utapatana na mimi na tutaweza kubadilishana mijadala mbalimbali kuweza kuielekeza hapo kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Yanga wanasubiria kwa hamu sana kuweza kumuona Saido Ntibazonkiza akianza katika kikosi hicho cha kwanza au akianza kuweza kuitumikia Yanga, lakini hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 19 mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, ndipo rasmi Saido ataanza kuweza kuitumikia Yanga, lakini amesafiri na kikosi pale mkoani Shinyanga ambayo hii leo watakuwa wakicheza dhidi yao na Mwadui. Nyota huyo mpya wa Yanga Saidi Ntibazonkiza anasema kuwa anaamini anaweza kufanya vizuri ndani ya ligi kuu kwa kuwa uwezo anao na nia anayo ya kuweza kufanya hivyo ama kuweza kuonyesha kile ambacho anacho. Na nyota huyo ambaye ni ingizo jipya kwa maana usajili mpya ambao Yanga wameufanya, amesajiliwa kwenye dirisha dogo licha ya kwamba bado halijafunguliwa, lakini Yanga waliamua kuweza kuwahi kuweza kuinasa saini ya Saido Ntibazonkiza kabla ya tarehe 15 ndio dirisha litafunguliwa rasmi, lakini tayari yupo na kikosi pale mkoani Shinyanga. Kwenye mchezo wa leo hatocheza, lakini mchezo wa kirafiki ambao Yanga watacheza, kwa sababu napenyezewa hapa taarifa na chief ananiambia kwamba Yanga watapitia Singida pale kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki kabla ya kuweza kurejea pale jijini Arusha. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza huenda tukamshuhudia katika mchezo huo wa kirafiki. Ntibazonkiza ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili akiwa ni mchezaji huru, na wakati akiwa kule nchini Burundi alikuwa akiendelea na mazoezi na timu yake ya zamani, naizungumzia Vital'O, na amefanya vizuri kwenye timu yake pia ya taifa ya Burundi. Hilo liko wazi, kila mmoja anafahamu mafanikio ambayo ameyapata mchezaji huyo katika michezo hiyo ya kimataifa. Mwenyewe Saidi Ntibazonkiza anasema kuwa uzoefu wa kucheza ligi mbalimbali ambao anao ikiwa ni pamoja na Ulaya ni sababu tosha ambayo inamfanya aamini hatafanya vibaya kwenye ligi kuu ya Vodacom ama ligi kuu ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Namnukuu mwenyewe Saido anasema hivi: ninaamini kwamba uzoefu ambao ninao kwenye ligi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kucheza Ulaya kwangu ni faida na itanipa nguvu ya kuweza kufanya vizuri. Ninatambua kwamba ushindani ni mkubwa, nami niko tayari ikiwa timu inaongoza ligi na inashinda mechi zake, maana yake ipo vizuri, nami nitapambana kuwa vizuri zaidi. Ndiyo kauli ambayo ameitoa Said ama Saido Ntibazonkiza, wenyewe wanamuita hivyo, mchezaji mpya, nyota mpya. Yanga wana kimuhemuhe, watu wanasema Waswahili kwamba Yani wana ile shauku ya kuweza kumuona. Unafahamu hata wewe tu ukinunua mfano kitu kipya, unakuwa kuna shauku fulani hivi pengine na nini, mfano vitu kama magari hivi unakuwa na shauku. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Yanga wana shauku ya kuweza kumuona Saido Ntibazonkiza, lakini kama ambavyo nimekufahamisha, kwenye mchezo wa leo hatakuwa sehemu ya kikosi, lakini kwenye mchezo wa kirafiki ambao Yanga wataucheza baada ya kumalizana na Mwadui, watacheza pale Singida. Saido Ntibazonkiza atakuwa sehemu ya kikosi au tutamshuhudia hapo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tutamwona akiichezea Yanga. Alafu baada ya hapo tukutane pale jijini Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga watakuwa wanawakaribisha Dodoma Jiji kama ratiba ambavyo inaonekana, na huo ndo mchezo rasmi sasa wa kiushindani ambao Saidi Ntibazonkiza makali yake au kile ambacho amenukuliwa nacho, tunataka tuweze kukiona, kwa sababu wapo wengi sana ambao walikuja na kusema hivi pia kwamba uzoefu alionao au anaamini kwamba atafanya vizuri, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Simaanishi kwamba anamwombea mabaya, lakini naamini pia atapatana na changamoto mbalimbali ambazo zipo hapa. Kila ligi na changamoto zake. Kwa hiyo tuseme tunamkaribisha kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Said Ntibazonkiza. Lakini leo majira ya saa 10 kamili mchezo wa ligi kuu ya Vodacom, Mwadui wanawakaribisha Yanga. Yanga watakuwa wageni na wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi. Mwadui wao wapo katika nafasi ya 17. Hali yao ni dhaifu ile hali, wakiwa na alama 10 tu ambazo wameweza kuweza kuzikusanya katika michezo yote ambayo wamekwisha kuicheza hadi hivi sasa. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia. Kwa hiyo nikuhakikishie hivyo kwamba ikifika majira ya saa 10 kamili basi hakikisha kwamba unaifuatilia Voice Kitaa TV. Big up kwa Brenda Gwembe. Brenda Gwembe, asante sana na karibu tena hapa Voice Kitaa TV. Sijui ulipotelea wapi, lakini nikukaribishe tena. Big up kwa Mbwana Hamadi Mbwana. Asante kwa kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa Rashidi Luoga anayefuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa Longnas Komba, Longnas Komba, Longnas Komba. Haya majina ya kina Komba ni watu wasongea songea hivi. Lakini pia big up kwa Jumanne Shego, na pia big up kwa Baraka John, lakini pia big up kwa Haji Sadik. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zerna Mwanajimba. Haji Sadiki, big up sana kwako, lakini nikupe tahadhari sana wakati ukiandika maoni yako. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia upi mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho Said Ntibazonkiza amekizungumza. Nikutakia wakati mwema, saa 10 kamili tukutane hapa kwenye mchezo wa Mwadui dhidi ya Yanga.
Wape salamu.